Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie mwanangu. Yaani natamani leo tuondoke nyumbani. Kilichonikuta leo sitamani hata kubaki hapa. Yule mtoto atupigia jana mabegi. Wanasema ndo nyama tutoka jana usiku.
We guo, we guo. We guo wewe. Hivi unafikiri kula nyama ya mtu masiala guo? Ndio maana nakwambia mshikaji wangu hizo bangi unazovuta zitakuja kukuponza. Wewe kila siku uone maloloso wewe tu unaona maloloso. Sisi tusione maloloso wewe unayaona wewe. Mimi nahisi huwa anachanganyikiwa.
Hamna, hebu tumsikilize kwanza, inawezekana ikawa ni ndio.
Ah, mimi nimesema habari za kurudi nyumbani mimi hizo sinazo. Kwanza kama unaona nichanganya tu mshikaji wangu.
Sikiza shemeji nikwambie.
Subiri kwanza. Kwani yule nani anaonekana mgeni hapa kijijini?
Ehe, tena wageni haswa. Wamekuja na kaka Mashaka jana kutoka mjini.
Kweli mgeni, maana hata ile swala la kula nyama alijui.
Alijua anajulia wapi? Hali umeona pale tulivyomwambia alivyohaha mpaka anaulizia choo wapi.
Kwa kweli haya mambo hatuwezi kuachana nayo, maana sisi wenyewe katika ulaji wa nyama tu.
Tupo mwenzangu, naona tuachane na hizi habari, tuende na mambo yetu, tuachewe na mambo yao.
Haya tuondoke.
Kilichonikuta chooni huwezi kuamini. Choo chenyewe kilikuwa hakitaki kutoka. Sijakaa sawa, nimepigwa bonge la bao.
Jamani, mnajua nilicholetea huku bondeni? Kwa kina Mashaka wamekuja wageni. Tena hao wageni wanaonekana wametoka mjini.
Kaka, una uhakika au unalopoka tu? Wewe nani kakwambia?
Sio kuna mtu kaniambia kwa macho yangu mwenyewe, nimeenda paka kina Mashaka. Tena na mgeni wao mmoja nimemtia alama kwa kumpiga kofi.
Oa, kama ndio hivyo tunafanyaje?
Hakuna cha kufanyaje, inachotakiwa mmoja baada ya mwingine tumle nyama. Ye, imekwisha habari yake. Tawanyikeni.
Hivi kijiji kina usalama kweli? Mbona kinatisha sana? Na hata watu wake wanatisha sana. Halafu toka nimeamka mbona Walida simuoni? Atakuwa imeenda wapi? Wakati huku ni mgeni. Na hata simu yake haipatikani. Kuna usalama kweli? Ah.
Mambo mzima. Kakaangu nimemkuta. Naomba uniitie shida naye.
Mume wangu we Kitotola, unaitwa.
Kaka.
Wewe kijana, unachungulia nini kwenye nyumba za watu? Mbona nyie vijana sasa hivi mna matatizo? Nini unachokitafuta? Umetumwa?
Samahani baba, samahani.
Hakuna cha samahani. Sasa hiko unachokitafuta hutokipata zidi ya kupata matatizo.
Ehe kaka, vipi sasa ule mzigo?
Ule mzigo tayari. Sasa mwenzako yuko wapi?
Mwenzangu mimi tangia tulivyoachana pale sijamuona tena.
Aya, nenda kamtafute mwenzio baadaye uje naye.
Sawa kaka, nimekuelewa. Mimi sijui niende.
Mashaka,
Naam baba.
nimekuita hapa, kuna jambo mimi sikulipenda ndani ya nafsi yangu. Kuna kijana kati ya hawa uliokuja nao amefikia hatua ya kuchungulia ndani.
Ndio.
Ni nini anachokichungulia? Ni nini anachokichunguza? Ni nini anachokitaka kipate? Atakachokuja kukutana nacho ataijutia nafsi yake. Hii ni familia nyingine, si ya masihala masihala. Na hicho anachokikusudia kukiona hatokiona, na atakachokiona itakuwa ni shida, ni shida. Mwenyewe unafahamu kawaida yetu familia hii, kama unasikia Tebe ni ndio huyu Tebe, hachezewi, hapimiwi, hasemeshwi na mambo ya kipumbavu.
Ndio.
Sikuipenda na tena siipendi.
Sawa baba, mimi nitaenda kuongea nao.
Kaongee nao.
Sawa.
Shikamoo baba.
Marahaba, habari za shamba?
Baba, shikamoo.
Salama.
Marahaba, mmerudi salama eh?
Salama.
Nashukuru kama mmerudi salama.
Ndio.
Sasa wanangu, mimi nafurahi au nashukuru kukutana na nyinyi hapa. Ni mahala penye faragha ili nizungumze na nyinyi kwa lile ninalolikusudia.
Ndio.
Hivi kaka yenu Mashaka ana akili kweli?
Kwa nini baba?
Umeuliza vizuri, kwa sababu wale wageni aliyokuja nao, mmoja wao mimi wakati natoka mtoni kujimwagia maji, narudi nyumbani, nimemkuta anachungulia kule ndani kwenye kile chumba. Si mmenielewa? Anatafuta ajue nini au aone nini. Amenikera sama, amenikera.
Usikute ni yule kijana.
Anaonekana na vilelele sana. Kwani kaka Mashaka akili hana. Hivyo vituko alivyotuletea safari hii.
Vinatosha, lakini atakachokipata atajutia nafsi yake. Nafikiri nyinyi wenyewe mnajua wanangu,
Tunajua baba.
mimi sipendi kuchezewa wala kutaniwa. Najua wanangu mnanielewa vizuri sana.
Baba tunakuelewa. Yaani baba wakomeshe, wakomeshe mpaka wakome.
Basi wataipata. Kwa hiyo nyinyi, mimi naenda zangu barabarani huko.
Tena waipate kweli. Kaka Mashaka.